Kesi nikarudi.
Ehe.
Niliporudi kumbe wamenitafutia njia ya kuchukua ng'ombe zangu 41 na mbuzi 30 na maeneo hekari 12 na nyumba za bati 3. Nikakuta zimebomolewa zote na ardhi imeuzwa na nduguye na mume wangu. Mume wangu hajaonekana na mpaka wa leo na usumbufu. Siku ya Alhamisi nilienda jana kwa mwenyekiti wa ardhi, alikuwa ananiambia hivi, wewe subiri hukumu. Sasa nilipoenda Alhamisi akaniambia sikupi hukumu, nenda kaanze upya. Hilo naomba ndugu nisaidie, leo nina miaka mingi nateseka, sina mbele wala nyuma. Naomba sana unisaidie.
Chukua kwanza 10,000 hapo, weka mfukoni.
Asante ndugu mheshimiwa.
Haya, tulia hapo hapo. Kata yako ni ipi?
Kata yangu ni jana.
Kata yako inaitwaje? Karanga.
Nakaa Tinde. Ni yani tu nimefuata huku.
Ni Msalala? Ni Msalala?
Msala.
Msalala si jimbo la kule nani? Wilaya ya Kahama.
Ndio huko huko.
Haya, pita hapo, pita, pita.
Yani.
Wewe bibi usiongee sana, ushateseka mno. Pita huku mbele. Kaa hapo haitable na mbunge wako. Haya. Mpe huyu dada. Si unaona tunavyoenda vizuri, si ndio? Sasa tupeane uvumilivu tu. Haya, chap chap.
Mimi naitwa Milka Mihambo Nasolo.
Sogeza microphone.
Mimi naitwa Milka Mihambo Nasolo. Hapa nina mirasi ya marehemu baba yangu ambaye alikuwa anafanya kazi Mwadui Williamson.